Hello there. Welcome to the program TAPS. I am your host, Mukami Njiru. And you know what's going on in my mind? That when most of you hear about taps, you think about water running from taps. And well, yes, water is life. But these taps we are talking about is talents, abilities, and possibilities. Now, these taps are concerning persons living with disabilities. And you may want to know, why am I so interested with persons living with disabilities? Because believe you me, I happen to be a mother of one. My son, Michael Mbogo, lost his vision about 3 years ago to glaucoma. And now, Mbogo and I sat down and we wondered, okay, life has given us lemons. So what do we do with these lemons? We are going to make lemonade from the lemons. And so we sat down, and then we came up with this program whereby we are going to feature and assist or seek assistance for persons living with disabilities who are facing some challenges in life. Now, let us talk more about TAPS, Talents, Abilties, and Possibilities. This is because in TAPS, we are going to be tapping talents of persons living with disabilities. I'm sure most of you, when you look around, you'll find people begging in the streets. Sometimes you find people begging in the streets and they are singing, and they sing beautifully. These are people who are visually impaired, but they have beautiful voices. And we have a history of such people. They are really, really gifted. Those of you who are my age and maybe even younger, you know about Stevie Wonder. And let's not cross the seas. Our own homegrown musician, Reuben Kigame, who was aspiring to be president of this country, who has employed a lot of people, even those without disabilities. He sings beautifully. We have also Mary Atieno, now Mary Ominde. I mean, why are we letting our talents go to waste? Look at some of the people who are the best painters. Well, to start us off, we are going to look at somebody who is artistically gifted but on another line. We are going to follow Michael Mbogo as he interviews Mr. Kibe, who is a tailor. Yes, you heard it right. Kibe is a tailor. He is visually disabled, visually impaired, yet he can put thread through the eyes of an in. Yet he can put thread through the eyes of a needle. Now you ask yourself, if person who is visually impaired, somebody who cannot see, if such person can see through the eye of a needle, who are we? Now, what all these people need is guidance, assistance, and they will get there. Well, now let's take a look at my son Mbogo as he interviews Mr. Kibe, the tailor. And by the way, Mbogo, he takes care of himself. He pays his own rent, he pays for his transport, he does everything for himself. You know, he's still making money. He works in the matatu sector. Apart from the matatu sector, he also coaches boxing. Believe you me, he does it. And apart from that, part-time, he teaches Braille. You all know people who do not see, in their orientation, they use Braille. Now, karibuni sana. Let us watch Mbogo and Kibe.
No.
Umesikia Mbogo?
Njoroge, nimeshukuru sana.
So,
Ni pesa ngapi kwanza haka ndu?
Eka M-Pesa, eka M-Pesa.
M-Pesa. Juu hiyo pesa hata haijatosha. Unaweza wacha hiyo, hapana, hii ni yangu wewe. Uko wapi brother?
Niko hapa.
Wow. Hapa ndio base.
Hapa ndio base.
Kuna siku nilikuja hapa.
Ndio.
Lakini nikakosa mtu wa kunileta.
Ndio. Hapa kuna kamtaro kadogo.
Hapo.
Alafu hii ni mlango.
Wewe.
Hapo.
Wajua ndio master hizi maeria.
Sasa karibu kwa duka.
Lazima niende vile unasema.
Alafu hapa unasikia hapo ninagonga.
Hapo ndio kiti eh?
Hapo ndio kiti.
Kiti ya wazee ama ya vijana?
Karibu sana, karibu, karibu, karibu.
Ah, asante.
Unaweza keti hapo.
Hapo eh.
Hapo uko sawa kabisa.
Nisongeshe ama iko sawa hivyo?
Umeketi vizuri.
Nimekuna kitu kananifinya hapa, sijui ni nini.
Sogeza kidogo.
Oh.
Hapo.
Hapo eh.
Hapa nyuma kuna kioo.
Hapa kuna kioo eh.
Naona hapo kuna kaukuta na kioo.
Kioo ya warembo eh.
Sogeza tu hapa.
Uko na wageni wengi.
Hapo kidogo. Hapo. So hii ndio base yangu.
Nimefurahia.
Karibu sana.
Kibe. Unajua you are a very amazing human being.
Yes.
In the sense that unajua you challenge me many ways eh?
Ndio.
Hata mi kuna watu wananiulizanga, wewe Mbogo, unafanyaje kazi ya matatu?
Ndio.
Wewe ni dereva ama wewe ni makanga? Naambia mimi ni makanga wa matatu na bado mimi ni dereva wa bibi yangu.
Kweli. Na wajibu vizuri.
Yeah man.
Yes.
Truly appreciate.
Yeah.
First of all, I like to welcome you.
Yes.
All of you, people ambao mnasikiza.
Yes. Ndio.
It's a very great moment. Mimi naitwa Michael Mbogo and this is Talent Possibilities, Talents, Abilities and Possibilities. Now, the reason I'm here is because I'm visually impaired, what the dictionary calls kipofu. And even in the good books, like the Bible, Quran, tunaitwa pia kipofu, vipofu. Doesn't matter. We are visually impaired. Unaelewa? Now, it's a show that tumekuja ku highlight that just because tuko visually impaired doesn't mean that hatutoboi maisha, unajua?
Ndio.
So mimi kama mtu wa rodi, mtu wa matri, bado mi ni actor, unajua? Na bado mi nishai kuwa actress.
Yes.
I've acted as a lady, kuna role nipo kama dem.
Aha.
Nimekuja ku understand and also appreciate, hata nashukuru Mungu sana kwa sababu ya vile niko saa hii. I remember siku za kwanza nikikuwa hivi nilikuwa na stress, depression. Nasema woi woi, but when nilijua tu kuna navigate kupeleka maisha, alafu Mungu akanipatia energy. I just love myself the way I am. Unajua? And even watu wanaona ni kama wakinisalimia wananipatia favor. When you greet a blind man, you're not doing them a favor, my friend. We are full human beings. So Bwana Kibe, rada ni gani mtu wangu jo?
Yes.
Na kuheshimu na kutambua.
Ndio, Mr. Mbogo.
Hebu kwanza white cane yako niguzaguze, gota gota gotea hapa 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 hapa. Gota kwanza hapa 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 hapa. Gota gota gota. Koja gudi hapa hapa.
Tena.
Hau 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 hau.
Ni hiyo
Hebu kwa white cane kako kwanza babake. Ndio ya. Hebu one gani refu.
ndio hiyo yangu ni ndefu.
Umenishinda kidogo lakini bado sisi tuko kwa ligi moja. So bwana,
Wajua yes.
nimefurahi sana baba.
Karibu sana.
So niambie, first of all, my name is Michael Mbogo or Michael Mbogo Mukami.
Yes. Ndio.
Mukami inamaanisha kukamua.
Ndio.
Si unaelewa? Si tunakamuanga mpaka ndovu.
Naelewa. Ndio.
We identify ourselves with creativity.
Aha.
You know, Mukami inamaanisha milker.
Yes. Yes.
You know, we identify ourselves with the planet.
Yeah.
That is why, see, I don't call myself a blind man.
Yeah.
Just like I've never even called myself for a very long time a patriot.
Yes.
Because when I call myself a patriot, it means that my neighbor is my enemy. So I'm a human being. I identify myself with the planet.
Yes.
Mimi ni binadamu, mimi ni mtu, mimi tu ni mtu.
Ndio.
Na hivyo tu ndio mimi naweza sema ukiniuliza mimi ni nani? So who is Kibe?
Yes, asante.
Tafadhali tupeleke na hiyo mtaratara na hiyo rada baba.
Asante sana Mr. Mbogo.
Yeah man.
Kitu ya kwanza, mimi kwa majina naitwa Charles Kibe Mwangi.
Yeah man.
Charles Kibe Mwangi.
Mzaliwa wa pale Murang'a County.
Murang'a County, yes I.
Sub county inaitwa Maragwa.
Yeah man.
Kijiji ama sub location kwetu tunaziita Naroko locations.
Yeah. Hey, umezita zote baba.
Kaharo location pale kijiji inaitwa Gathigia.
Gathegia.
Hapo ndio nimezaliwa, miaka mingi imepita.
Kweli.
Baada ya kuzaliwa hapo nilisomea hapo tu, shule inaitwa Irebu Primary, masomo ikafika hapo.
Yeah man. Kweli. Irebu. Yeah man. Kabisa.
Kutoka hapo nikaenda course huko sub county yetu ya Maragwa, Maragwa town, 1 year nikafanya course ya tailoring and dressmaking.
Yes man. Yes sir. Tell them. Yeah man. Yeah man. Waambie wajue.
Alafu baada ya course ndio nikapata kazi Nairobi.
If you don't know now you know, eh? Ukapata kazi na ulipata kazi gani?
Yes. Nilipata kazi huku Uhuru Market.
Yes sir.
Nilikuwa nashona pale Block.
Ulizaliwa mwaka gani by the way? You know you need these details a little bit, yes.
Kuzaliwa mimi ni mzaliwa wa mwisho kwetu, last born,
Yeah man. Mwaka gani? Mwaka.
mwaka 1973.
1973.
Yes.
Na sasa uko na miaka ngapi?
Saa hii naenda November nitafika miaka 52.
So ukapata kazi ukiwa na miaka ngapi?
Kosi nilienda nikiwa mchanga kidogo.
Yeah man.
So kosi nilienda na miaka 17, 16, 17.
Yes sir. Kabisa.
Halafu nikamaliza nikiwa na 18. Nikiwa pale Maragwa, kuna mama alikuja hapo mahali nilikuwa nafunzwa, akapenda kazi yangu.
Yeah man.
Juu tulikuwa tunashona nguo zote za kike, uniforms, na nilikuwa nimewekwa pale mbele kwa duka, so nilikuwa active.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Kapenda kazi yangu, kaniuliza, "Wewe ni wewe umeshona hizi nguo?" Nikamwambia ndio.
Yeah man.
Ungependa kazi Nairobi?
Yeah man.
Nikamwambia Nairobi ndio.
Twende twendete. Twende twendete. Nayo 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 nayo.
Akaniuliza unajua Nairobi? Nikamwambia ndio.
Nairobi kwanza na Wakamba wanaitanga Ilobi.
Ndio.
Ilobi. Ukakuja Nairobi.
Nikakuja Nairobi pale Uhuru Market Block C.
Ukakuja Ilobi. Yeah man. Block C.
Nilikuwa nashona hapo, lakini hapo sikufanya kazi sana. Nilifanya kama wiki 3, halafu nikatoka pale.
Okay. Yeah man.
Mimi nimefanya kazi ya inaitwa fitting.
Fitting.
Ile sasa unapima mtu unamshonea kulingana na measurement zake. Nikatoka pale ndio nikakuja hapa Umoja tu.
Okay.
Nikaajiriwa tena kibarua kidogo.
Okay.
Hiyo ilikuwa 1991.
1991.
Yes.
1991.
19.
Fitting.
Yes.
Kwa hivyo ukipata mtu kwa mfano ako na kakitambi, unaweza kuequalize.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ukweli?
Uwe na mbele nyuma yote.
Hata si kitambi, tunaita pochi la biashara.
Yote yote. So nikakuja nilikuwa nakaa hapa kwa ndugu yangu, alikuwa nakaa hapa, alikuwa anauza mafuta ya taa hapa karibu hapo shule ya Twin Kid iko.
Twin Kid naielewa.
So nikakuja nikakaa hapo kidogo nikifanya tu vibarua.
Oh, vibarua kwanza kuachana na talanta yako kidogo, kwa sababu manake talanta yako najua ni kushona.
Hiyo kibarua ya kushona mi tangu
Oh, ama kibarua unamaanisha kushona bado.
kushona hiyo 1991 yote kafanya vibarua za kushona ile hiyo piecework nini kisiku.
Okay. Nakupata.
So 1992 ndio nikafungua kazi yangu ya kwanza, ilikuwa hapo plot 14.
Okay. For plot 14.
Yes,
Plot 14, plot 14, 1, 2, 3, 4, nimeipata.
iko karibu hapo na Chafakali, hapo Chafakali.
Ukishapiga kona ya kwanza pale Wambunya mbele mbele.
Yes, Wabunya Medical Clinic ya
Kabisa nimepata hapo napajua. Unajua pia bado nimegroia ma area code.
hapo plot. Aha, ndio
Hata sikuwa nikikujua kama si ulemavu wa macho, visual impairment.
ndio, hatugejuana
Si, hatungejuana labda, tungekuwa tunapitana tu.
kweli. Mungu ako
Ukiwa na pochi lako la biashara ama kitambi, unajua gota kwanza, gotea hapa juu. Hapa hapa.
hapo
By the way, Binadamu wote utagotea mlemavu wa macho lazima ufanye hivyo for the sound.
Ndio.
Hapo ni salamu, alafu unasongesha kulingana na rhythm.
Asante sana.
So,
wajua wewe umeenda shule, Mimi sijaenda.
yeah, man. Kabisa.
Mimi nimejifunza hii ya kijiji.
Kabisa.
So, lakini yote ni ya Mungu.
Wajua kuna watu bado wanaswim huko River Nyando.
Yes. Ndio.
Hawakufundishwa swimming. Unajua hawana any swimming according hata ukiuliza mtu ambao anafundishaga watu kuogelea, atasema that is not a swimming technique.
Yes. Yeah.
It's just a survival technique.
Ndio.
You know, yeah. Tunaiapply kwa life.
Ni kweli.
Na ningependa kuuliza swali moja babake.
Yes.
Wacha kwanza nikwambie juu yangu eh.
Yeah.
Mi nimegrow.
Yeah.
Nimegrow ya hata sikumbuki vizuri.
Hey.
But nikifikiria ni kama huko sijui Magithurai.
Ndio.
Kidogo tukakuja Huruma.
Ndio.
Tukakuja Umoja.
Yeah.
Nimesoma pia kama primary, mpaka primary kama wewe.
Ndio.
Yeah, in terms of formal education.
Yes.
Lakini bado Mungu alini uplift to higher levels of consciousness.
Ndio. Yes.
Unajua?
Ndio.
Sijui kwa nini, okay, mimi ni ukiniuliza mbona siku hizi mtu akiniuliza mbona sikuendelea na masomo, labda niliona labda mimi ni mjanja kuliko huyo mwalimu.
Ndio. Ndio.
Ama labda huyo mwalimu ni mjanja kuniliko.
Yes.
Sasa hiyo ujanja na ujanja yangu na yake haingeingia.
Yeah.
But I really thank God, eh. Pia mimi nimesoma mpaka hapo.
Yes.
But Mungu amenipatia opportunities, eh.
Yes.
Alafu nikakuja nikafanya job za road za ma3 nini nini hapa kule.
Ndio, ndio.
Maubroker. Yaani nimefanya biashara mingi za events, event organizing.
Yes. Yes.
Unaelewa?
Ndio.
Nimefanya kazi za sales and marketing.
Yes.
Nimefanya kazi mingi.
Ndio.
Mingi. Hata zingine kuna mchinese fulani alikuja akaniuliza chaja homfesho.
Yeah.
Uzuri nilikuwa nikiwa watch Chinese movie nikamwambia
akajua unajua Kichina.
Hey, hey, huwezi jua hiyo ni rada gani.
Ndio.
But anyway, in the year 2014
Yes.
nilikuwa nikiendesha gari kama dereva.
Ndio.
Nikapata nafanya ma accident sana pande ya left, pande ya left. Unaona, pande ya left.
Yes.
Unaona? Alafu concentration yangu ikakuwa kidogo chini.
Ndio.
Nikapatana na best fulani hapo ambao wanafanya kazi kwa macho. Akaniulizaje? Na wewe Mbogo, by the way ni right man wangu.
Ndio.
Hebu funga macho. Nikafunga. Fungua macho ya left, nikafungua zote. Funga tena. Funika ya right, fungua ya left. Nikapata left haioni, ni dim.
Dim.
Hii ingine nayo inaona.
Yeah.
Nikashindwa kwani rada ni gani?
Yes.
Kumbe nilikuwa nikionanga na jicho moja.
Na hujui. Yes.
But nikajiconsole in the land of the blind.
Yeah. Yes.
One eyed man is a king.
Ndio.
Unajua?
Yeah.
Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikapata, nikaenda hosi kwanza.
Yeah.
Nikaambiwa niko na glaucoma.
Ndio.
Glaucoma ni eye pressure.
Ndio.
Nikapata ka stress kidogo, lakini nikasema si mapasta wako wataniombea.
Ndio.
Unajua? Because I believe in spiritual healing.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
Nikapata na mabesti wakaniambia, Mbogo hiyo ni kitu kidogo, ukulangi carrot.
Ndio.
Brother, unakumbuka Raila kuna siku alikuja na evidence.
Ndio.
Kanta mbili. Mimi carrots ambazo nilikula ni kanta 6. No. Nikajaribu all the home remedies, eh?
Yes.
Home remedies.
Ndio.
Kidogo daktari akaniambia Mbogo. Vile nilirudi akaniambia Mbogo, rada ni chafu jo baba. Unajua?
Ndio.
Akaniambia rada ni chafu mtu wangu.
Yes.
Ungekuja mapema. Tukabishana bishana, tukabishana bishana.
Ndio.
Nikaona giza nikasema haidhuru.
Ndio.
Nikasema lakini lazima maisha iendelee.
Isonge mbele.
Mali nilikuwa nikiendaga, ndio bado tu nikaendeleanga kuenda. Unajua?
Yeah.
Harufu nilikuwa nikisikia bado naendelea kuisikia hiyo harufu.
Kweli.
Vitu nasikia bado nazisikianga.
Ndio.
Dada nilikuwa nayo nikakuwa nayo bado. So wewe ulikuja ukapata ulemavu wa macho at what stage in your life, ukiendelea na kazi ukiwa na miaka ngapi baba?
Ndio.
Na shida yako ya macho ilikuwa ni gani baba?
Pande yangu
Man.
Nilianza kugundua macho iko na shida kitambo kidogo kama 2008.
2008.
Although sikujua kama kuna shida yote. Nilikuwa
208 73 hiyo ni 27, so kwa 31 years old. 208 years, kwa sababu ngoja 23 plus huko na miaka 31 years.
Yes. Nilikuwa nashona pale kwa soko ya Kanjo hapa Umoja tu, eh.
Kuna wakati tuliambiwa tubadilishe lights hizi barubu za kawaida na Kenya Power, tukaweka energy saver.
Yeah man. Yeah man.
Wakatuletea energy saver. So wakati nikishona, kufika jioni, kuingiza uzi sindano, ile energy saver haikuwa inanitosheleza mwangaza.
Okay.
Although sikujua niko na shida, nikafikiria ni hali ya pengine ni energy saver haina mwangaza. Mi nikakaa nikakaa, siku moja.
Ulikuwa ukikunywa chang'aa?
Mimi sijawahi kunywa pombe.
Au tuendelea.
Yes.
Lakini ushaikunywa tembo?
Miaka ya kitambo, kutest tu.
Au kuonja, ulikuwa kadogo.
Ya ile tu ya ujana tu, kuonja kuonja hivi one.
ile ya Njaro, ya njaro njaro.
Kataska kamoja tu.
Wow.
So kuna msichana nilikuwa nafunza kazi, alafu mzee wake alikuwa ni lab technician.
Yeah man.
Nikamwambia hiyo mwili yangu sisikii vizuri. Kaniambia si uende na pale Huruma Redeemed, hapo kuna medical camp, mzee wangu wanafanya medical camp hapo utibiwe.
Redeemed Huruma.
Pale Huruma.
Kwa Arthur Kitonga.
Yes. Nikaenda nikatibiwa, ile ugonjwa ilikuwa imenipeleka hapo.
Ugonjwa
Walikuwa na nini nyingi ya macho, ya meno,
mapua, Ngozi, mapua kuendesha.
yote. Nikasema Hivyo naona hivyo nashindwa kuingiza sindano pale uzi haraka.
Oh.
Si nienda pale kwa macho niangaliwe tu. Nikaenda pale nikaambiwa, kaeleza daktari hapo, kaniambia soma zile namba kubwa, what what what. Nikasoma zile kubwa, lakini hizi za katikati kuna aina tatu, zile kubwa, za medium na hizi dogo. Kwenda za pili sikuweza kuzitambua zote. So akaniambia hebu funga jicho ya right. Nikafunga ya right. Kufunga ya right, hii naona hii ya left, lakini haioni vizuri clear. Kaniambia funga ya left, funga ya Uone ya ufungue ya right.
Funga ya right.
Hii ya right nikaona iko dim. Hiyo ni 208 209 huko.
Niona giza. Black supremacy.
Alafu akanimulika na tochi, Na ile tochi yao kanimulika, walikuwa wa Lions.
Black supremacy, we.
He, kunimulika hivi, kaniambia wewe, wewe utafanya hivi, tafuta 500 ukuja pale Roleso.
Hongo ama?
Tafuta 500 kuja pale.
Uende ukaombewe ya maombi.
No, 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 no. Ni hospitali Lions.
Oh, si maombi. Oh.
Lions.
Oh.
Tafuta mia tano.
So, unajua kuna lions mingi, kuna mpaka the Lion of Judah. Basi tuendelee.
Ni ile ya daktari sasa.
Okay.
Kukuja pale Roleso, wewe macho yako inafaa kuangaliwa na mashini, sio hivi hivi tu tunaangalia hapa. Na akanipatia ka kitabu ya kamanywa kale ka wamechora macho nini nini na kuelezea mambo ya macho. Kakuja nikasoma soma, mi nikapuuza, sikuenda.
Negligence.
Yes. So kukaa nikakaa nikakaa, nikatoka soko nikakuja hapa 2011. Kuja hapa nika 2011.
Hapa sasa hapa.
Hapa nipo sasa.
Yeah man.
2011, eh?
Yeah man. Kwa hivyo umekaa hapa miaka 10 na.
Miaka 10 na. Kufika 2013, rafiki yangu mmoja, customer wangu, tumetoka mbali sana naye, yani tumekaa naye tangu 1990 something huku.
Umetoka mbali wapi? Murang'a?
Yani No, nasema tumekaa naye, ni customer wangu hapa.
Molo.
So tumetoka mbali, yani kumaanisha miaka ya 97 nilikuwa namshonea nguo na tumekaa hapa mavijana nini. So siku moja mara kama mbili.
Urafiki wa kike ama ni mume?
Mzee. Ni Hapana.
Oh, mzee, si Kashungwa. Oh, unajua makashungwa ndio tunakuwa tumetoka nao mbali.
So nikienda kununua vitu kwa soko, soko iko hapa nyuma kidogo. Nikitoka tunapitana. Anajaribu kunisongea hivi, Ni anisalimie na mkono. Na mimi na simuoni uso, simtambui uso, naona namuondokea, alafu naenda. Mara ya kwanza nikafanya hivyo. Ya pili ananikaribia, namuondokea, Naona mtu tu huku shirt, longi.
Ulikuwa umuoni? Kwa hivyo ulikuwa unajua tofauti ya kademu na mwanaume. Na pesa pia unajua.
Ndio, kila kitu, hata tape measure kusoma. Kila kitu naona, lakini uso kutambua huyu ni Mbogo. Hapo ndio sikujua kwa nini. Unajua kitu kama imefichwa huwezi jua ni nini inatendeka. Nikafanya hivyo mara mbili. So siku moja akakuja akaniambia, na wewe Kibe, wewe he, unanishangaza wewe, tumekaa miaka yote halafu mimi naenda kukupatia mkono unisalimie, tulikutana pale, unaniondokea. Nikashindwa, kwani Kibe siku hizi tumefanyana nini? Mara mbili umenifanya hivyo. Mara ya tatu hata nilisimama mbele yako nikakufanya hivi na mkono kwa uso, ukaniondokea. Weenda ukaangaliwe hiyo macho.
Kwa hiyo pia alikuwa ni daktari tu pia yeye kivyake.
Kivyake. Unajua sisi hatujioni, tunaonwa na watu.
Ni ukweli.
Tabia zetu hata unaweza jificha na tabia fulani, lakini watu wanajua tabia zako hata kuliko wewe.
Ni kama vile tu mdomo yako hauwezi sikia ikinuka.
Ndio.
Na hata ikinuka utasikia tu ya jirani inanuka, lakini yako hautasikia.
Ndio.
So mtu hawezagi saa zingine kuona zile shida ako nazo.
Huwezi jiona.
Sometimes you require somebody to tell you.
Ndio.
Ni kama Yesu kwa mfano.
Yeah.
Alipoenda akabatizwa.
Ndio.
Before hakuwa akihubiri.
Yes.
But then a voice came from heaven and said, "This is my beloved son in whom I am well pleased."
Yes. Ndio.
Unaelewa? So there was a voice. So the voice from heaven.
Yes.
So kuna hii sauti ya watu.
Ndio.
Saa zingine kama Mungu alitumia punda kwa Biblia, bado anaweza mtumia binadamu mwingine ule unadharau ama labda ule utarajii.
Ndio. Kweli.
So ukaweza kujiangalia ukajiona. Very interesting story. Alafu kutoka hapo
Kutoka hapo nikaanza kuwazawaza. Kwa nini anaitwa Oscar? Kwa nini Oscar? Ni nini Oscar ananiambia mimi sina macho na ninaona?
Na ungemuulizaje?
Sikia.
Kweli hii ni magoti. Unajua mtu ana magoti kwa usura.
Sikia. Nikajiuliza. Unajua kwanza najiuliza. Juu naona ile nyumba iko pale, naona watu wakipita. Sikuwa nimetambua, siju macho haitabui uso wa mtu.
So, ulipata intervention wapi?
So
Ulipata intervention wapi? So after hapo ukachukua hatua gani?
2013 nikiwa hapa mi hufunga kazi usiku. Kama ninashona hapa usiku, nikaangalia huko nje, kuna security light kwa duka fulani pale. Nikaangalia, ilikuwa kama saa 2 ya usiku. Nikaangalia, nikashindwa ile security light ni barubu kama hii tu iko hapa. Kwa nini ina turn purple, maroon? Naona. Kwa nini imekuwa colored na inakuwaga kawaida? He, hiyo kitu ikanistua. Mimi kufika saa 3 sikuuliza mtu yeyote juu nilikuwa tu peke yangu hapa. Nikafunga kazi vizuri, kwenda stage, mimi nakaa Kayole. So nikitoka nje,
Ulikuwa umenieleza by the way unakaa Kayole kweli.
Nikitoka kwenda stage, naona barubu zote huko nje zote Purple kama rainbow hivi, unaona?
Papo. Haukujua kama baraka?
Yeah?
Haikuwa labda ilikuwa ni baraka.
Sasa unajua sitambui ni nini inaendelea.
Ama kanyonde, unajua hivi kuna na makanyonde.
Lakini usiku kwa nini vitu ziwe colored? Nikafika stage, nikasimama stage kuangalia.
Lakini pesa ibadiliki rangi.
Pesa ibadiliki.
Bibi abadiliki sura.
Nani?
Mwanamke mweupe ni mweupe, mweusi ni mweusi bado.
Lakini
Ama ushaiona mwanamke mweupe akikuwa tuendelee lakini.
Ndio. So nikafika stage kuangalia mataa ya gari.
Zote ni purple.
Kwa hivyo ilikuwa instant.
Yes.
Ukaanza kujiexperiment.
Nikaanza sasa kujitambua. Mi sikuambia mtu yeyote, nikaingia matatu, nikaenda Kayole, mi nakaa peke yangu hata wakati huo. Nikaenda nikafungua nyumba, nikaingia, nikalala.
Hauna mlungula kwa nyumba?
Mimi kifamilia, familia yangu ilivunjika. So
Ukaenda ukalala.
Nikalala.
Mambo ya mlungula tutaongea baadaye.
Ndio.
Sababu bado kuna mamlungula wengi wanakuona wanakutamani. And let me tell you something, eh?
Yes.
Kuna research ambayo inafanyika.
Yeah.
It has been discovered that the most romantic man in the world is a blind man. But it's a topic for another day. Tuende. You are very romantic. Haya, si uniulize.
Hiyo sijasikia.
Mimi najua. Mimi najua.
Hiyo utanieleza tukiendelea.
Kabisa.
Yes.
So ukaenda kwa nyumba.
Ni siku hiyo nikasema wacha nicharge simu, nilikuwa naiweka 2 hours, nilale kidogo icharge, halafu niamke niitoe. Mi nikalala hiyo 2 hours hivi, nikaamuka kuangalia barubu yangu vile ilikuwa purple ya nyumba sasa. Nikaona iko clear. Nikasema pengine ni mastress ya maisha ndio ilikuwa inanifanya nione marundurundu.
Ama labda ulikuwa umekunywa maziwa ya umbwa bila kujua.
Ndio.
Unajua pia ukame.
Ndio.
Hii serikali ilikuwa ni serikali tofauti. Unajua pia mashida zilianza zamani.
Ndio.
Unajua watu wanauzanga hata maziwa ya umbwa siku hizi. Hata mimi nishaikunywa, ni tamu sana.
Ndio.
Alafu?
Nikasema hakuna shida. Sina shida. Unaona macho imekuwa clear. Nimeona barubu iko sawa, nikalala, nikakuja kazi. So kutoka hapo wakati nilikuja nikaanza kufikiria na huyu mzee vile aliniambia niende nikaangaliwe macho. Sio ni danger niliona hata kama macho iko clear. Lakini kwa nini sitambui watu uso? Mtu akikuja hapa lazima nimuulize, pengine nijue sauti. Lakini nguo namuona vizuri, red, what, what. Nikasema hapana, nitatafuta pesa niende Kikuyu. Nikatafuta pesa ya kwenda Kikuyu. Saa hiyo nimeanza kuanguka mamitaro. Naona lakini mtaro siwezi jua kama kumenyesha.
Hata mimi nimeanguka mara mingi, najua. Naelewa, naelewa. Naelewa.
Unaona vile maji inajazaga mitaro ya barabara.
Guy, najua.
Huwezi tambua barabara na mtaro.
I know that.
So kuna mara nyingi niliingia.
I know exactly what you mean.
Yes.
I've gone through that.
Nikaona hii imezidi. Alafu mtu akikuja lazima nimuulize, "We ni nani?" Ama tukikutana, "No wageithia. Nani amenisalimia? Ni nani? Nakuitaga mama nani? Nakuitaga baba." Unaona?
Hata uko na bahati hujaipatana na Nonini. Juu ungemuuliza wewe ni nani, akwambie Nonini, ingawa ni kama matusi, lakini tuendelee.
So mimi nikatayarisha siku ya kwenda Kikuyu. Nilikuwa nasikia Kikuyu watu wanaenda mapema. Saa 11 unaamuka, unajitayarisha, by saa 12, saa 1 Ukuwe Kikuyu.
umefika huko. Very fast.
Haya, mahali nakaa ni karibu na barabara. Nikaamka mapema, nikajitayarisha, nikaenda hapo stage, nikapanda gari.
Very fast.
Kitu 6:30 nilikuwa town. Wacha nipotee town. Juu siwezi soma mabarabara.
Sasa, wacha nikuulize swali.
Yes.
Wewe ndio ulipotea ama ni pahali ulikuwa ndio palipotea? Unajua, labda pahali ulikuwa ndio palipotea.
Unajua matatu za Kayole zinaweka mtu pale Kaka. Pale tunaita Jeshi. So kutoka hapo ndio niende kwa gari za Kikuyu pale Commercial. Hapo ndio nilipotea sana.
Commercial inamaanishanga yani lala nayo. Kana koma nacio. Commercial, koma nacio.
Unanifundisha mengi sijajua.
Unajua mimi ni mtu wa road bado.
Ndio.
Mimi ni donda chipukizi, fire for fire, wembe.
Kabisa.
Chapa ilale, ikiamka itasumbua.
Kila mtu,
so, yeah, ukaenda tao ikapotea. Njia ikapotea.
Nikazunguka.
Ukapotea.
Naulizia watu.
Wewe ndio ulipotea ama njia ndio ilipotea?
Njia inapotea kutoka hapo Jack and Jill. Ndio nipate ile barabara ya St. Claver, nipande niende Commercial. Nikaulizia, naulizia. Unajua watu wanaona ninaona.
By the way, it's very, very challenging. Very, very challenging. And me, I understand. I understand. And especially when you are newly Visually impaired.
Yes.
Lazima kuna ma challenges kama hizo. Lazima, lazima, lazima.
Kweli.
So ukatoka ukaenda ukaingia kwa matatu ukaenda hospitali.
Ndio.
Kwenda hospitali ukapanga line obviously, ukalipa bla bla bla.
Yes.
Ukaenda ukapata daktari.
Ndio.
Ukapimwa macho.
Ndio.
Ukaambiwa aje?
Niliangaliwa na daktari wawili. Wa kwanza alinikagua macho
Na mashine ama bila?
Na machine. Kwa kompyuta, kila kitu. Kwa ile machine.
Akakwambia aje? Akakwambia aje?
Hakuniambia kitu. Najua namuona tu, naona lakini.
Alikuwa Muhindi, Mzungu, Mkenya, Mwarabu, Msomali, Mkikuyu, Mkamba?
Daktari mwanaume.
Okay.
Kikuyu. He,
Anaitwa ophthalmologist.
Akapumua. Akaniuliza, "We Kibe, we Charles, ulikuwa unangoja miujiza itendeke ndio macho irudi?" Mimi nikashindwa, kwa nini ananiuliza hivyo? Kaniambia nirudi tena kwa mashine. Akaikagua, akaikagua, akaniambia, "Toka pale nje, mko na nani?" Nikamwambia niko peke yangu. "Umetoka wapi?" "Natoka Yeah.
ABCD.
Kaa pale nje utaangaliwa na daktari mwingine." Huyo hakuniambia sina macho.
Okay. Ukaangaliwa na mwingine.
Nikaangaliwa na mwingine.
Akakwambia aje?
Kaniambia, "I'm sorry. Wewe huna macho."
Hauna macho.
Hauna macho.
Kwa hivyo hizi vitu ziko huku ni mapua ama ni mgongo?
So
Ungemuuliza hivyo juu mimi nakumbuka nilimwambia, aliniambia pia mimi hivyo.
Wajua,
Nikamuuliza hii si macho. So ulipatikana shida yako ni gani?
Akaniambia, akaniuliza, "Umeambiwa na huyo daktari mwingine?" Nikamwambia hapana, hajaniambia kitu. Akaniambia sasa kuna pressure ya macho.
Pressure ya macho.
Na hiyo ugonjwa ni aina ya glaucoma.
Glaucoma, intraocular hypertension.
Yes. Nikamwambia Mimi huchukua mambo rahisi.
Ulifanya counseling? Unajua kuna kuwaga na glaucoma counseling. Ukipatikana kuna glaucoma lazima ufanye counseling.
Sikuenda counseling. Nikajitia nguvu, nikamwambia mimi nimeridhika. Kaniambia ataniandikia dawa hiyo jicho moja. Hii ilikuwa imepotea kabisa. Dark. Hii ndio ilikuwa imehang kidogo.
Juu juu.
Kaniambia ataniandikia dawa niende nitumiange nikienda clinic. So nilienda clinic almost one year, halafu ikazimika on 2017. Ndio sasa yote ikawa Dim.
Dum. Dum, dim, Oh, dim, dum, dim.
yani ikazimika kabisa. Yes. So nikaanza life nyingine. Yes.
Na vile macho ilikuja ikazimika.
Yes.
Si kwa ubaya babake, yasha kumsima tusi.
Uliza swali lolote.
Unakatianga mademu?
Mimi ni mtu ambaye ameokoka. Na unajua pande ya wokovu kuna ile mikakati tunaweka, tumewekewa na Mungu.
Ya dini.
Hata binafsi.
Unajua, hakuna dini ya dania duniani bila dini ya deno, dini na duni na diani ya Diana.
sikia, kwangu, Kwangu, tangu mimi niko na zile principles zangu, my own principles in life. Na hizo ndizo ninafuata. Apart from dini, niko na my principles.
Your principles.
Yes. Hizo ndizo nafuata.
Kwa hivyo hutaki kademu?
Kwa saa hii kuna mambo naangalia.
Na vile kumekuwa na baridi, si unaangalia si baridi, na dem akikuwa na tudo.
Yeah.
Wajua pia unaweza mgeuka dem ako na tudo.
Mambo.
Anajituma na unajituma. Bora upate kajoto pale. Unajua hii kwanza kumekuwa na baridi sana.
Ndio.
The last few months.
Yes.
Na kila mwaka kunakuwaga na msimu wa baridi.
Hayo ni mambo nitafikiria baada ya sasa.
Kweli?
Yes.
Kwa hivyo nikupigie ka introduction.
Tunaweza boka baada ya hema.
Nikipata mtu anaweza. Unajua uzuri wetu sisi watu walemavu, especially visually impaired, tunapendanga mtu kwa sababu ya roho.
ndio, ndio, Ndio.
Hatutambuagi mtu.
Yes.
Na I remember there is one day I had a conversation with you, ukasema wewe hujuangi polisi mwizi, hujuangi mlevi, hujuangi pastor, hujuangi nini.
ndio, ndio,
Wewe unajuaga tu mtu ako na roho safi ama hana roho safi.
Kweli.
Hivyo tu.
Ndio.
Unaweza angukia pia bado kadembe ako na roho safi. Akuje kakupende.
Ndio.
Bora wewe usimwambie pin yako ya M-Pesa. Unaona?
Hiyo nayo Hiyo ni siri ya mtu.
Pin.
Yes.
Siri yako. So, na unafanya kazi sasa.
Ndio.
Unajua mimi I was surprised. Nilipatana na jamaa fulani ako na jina kama yangu anaitwa Mbogo Carpenter.
Yes.
Ndio hata aliniintroduce kwako.
Yes.
Akaniambia unashona.
Ndio.
Na wewe ni mlemavu.
Ndio.
Sielewi. Okay, I'm trying to understand because mi nafanya job ya ma3.
Ndio.
Mi ni dereva makanga kamjesh.
Ndio.
Businessman. Na niko na ulemavu ya macho. Watu hushangaa.
Ndio.
Unaelewa? Maybe mine I can explain.
Yes.
But now trying to translate my life into like kama maisha yako.
Ndio.
Sielewi hiyo point. Unashonaje?
Kitu ya kwanza,
Inaingianaje baba?
Kitu ya kwanza, kazi ya kushona. Vile nilikuja kugundua.
Kwanza kale katepu juu kama ni waist.
Ndio.
Kama ni waist lazima
Nikipima mtu ananisomea. Nagusa, namwambia anisomee. Hii tape measure yangu, hebu ishike. Ndio hii.
Ndio hiyo.
Tape measure.
Oh.
Wakati nilipotea macho, Mungu alinionyesha vile nitakuwa nina nini. So kwa tape measure normal, nikagundua nafaa kuweka vitu. Ukisikia hapa inakugwaragwara, eh?
Hebu leta.
Pande moja. Pande moja utasikia iko na marks. Nikaweka, nikaambia rafiki yangu, hebu niweke, nikatie, hizo marks zote.
Nimezisikia hizo. Kama hapo, hapo,
Tape measure inakuwaga na 1 hadi 60.
We, hii ni science.
Unaona?
Nimezisikia zote.
Hadi 60.
Kwa hivyo unatumia sense ya kutouch.
Touch.
Ni kama braille.
Yes.
Ni kama braille, by the way.
So, nikaweka hizo marks. Number two, nikawaza vile nitakuwa ninaigiza uzi kwa machine. Unajua kawaida nilikuwa naambia mtu, "Hebu niigizie, hebu niigizie." Sasa nikajiuliza, Wakati sina mtu wa kuniingizia, nitakuwa sifanyi kazi.
Unaingiza aje uzi?
Nayo hiyo, nikakuja nikaletewa kitu ingine, kijiti.
Hebu niiguze.
Kijiti hii.
Ni kijiti ya kawaida hapa.
Hii. Hiyo. Ni ya ufagio.
Okay.
Kijiti ya ufagio.
Hebu acha nikaribia tu baba, we.
Karibu hapa. Mashini ndio hii.
Kama tamu ramba.
Ndio.
Kama tamu ramba.
Naona hapo. Hapo ndio tunawekanga uzi. Uzi hapo juu, eh. Uzi ikitoka hapa, nisaidie na hiyo kijiti.
Ndio hii.
Okay, wacha nitoe hiyo uzi yote, ndio uone. Hebu gusa hiyo uzi hapo.
Unajua watu wanafikiria tuonangi sababu sisi ni walemavu wa macho. Tunaonanga, ni vile tuonangi na macho.
So uzi Unawekelea hapo kwa hii pin, eh?
ndio hii.
Hii msumari. Unaingiza hapo uzi.
Pale kwa shindano unafanya aje?
Sasa shika hii uzi. Unaileta hapa.
Ngoja, hapa ni wapi? Unajua huwezi ambia kipofu hapa. Lazima unishike mkidole.
Nishike mkono. Unakuja hapa.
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 Hebu gusa hapa.
Nimeguza.
Hapa. Hapo. Unasikia hapo? Ukisikia hapo, kuna kashimo hapo.
Nimekasikia.
Hako.
Nimekaguza.
Sasa uzi kwanza inaingia kwa hako kashimo. Umesikia, eh?
Hebu niguzishe nikasikie.
Ndio hiyo. Unasikia, eh?
Nimekasikia. Unakaweka.
Halafu
We! Hiyo ni umbwa yangu. We, Scooby!
Okay.
Hiyo umbwa ndio itaipata. Kuna nyama yake nimewacha huko ina nini, lakini ina shida.
So, ukitoka hapo, unateremkanga hapa. Nasikia hiyo kitu? Hiyo. Hiyo inaitwa tension disc. Hii.
Unaileta hapo.
Ndio unakuja. Ngoja niingize.
We.
Unapandisha hii. Unasikia hako? Uzi inatoka na huku nje, na huku inaingia kwa, hapa kuna kashimo. Hapo.
Nimekasikia.
Hapo, eh.
Unaingizia hapo.
Sasa inakuja na huku niko, eh.
Hebu kaingize.
Naiseti na hiyo kijiti. Haya, sikia hiyo uzi hapo.
Nimeipata.
Umeisikia?
100%.
Ukiingiza hapo. Sasa ndio unakuja unaisikia pande hii sasa.
Weka pole pole.
Umeisikia ndio hii? So, ukitoka kwa hii, hii inaitwa lever.
Na ukae rada na shindano, usinidungishe.
Siwezi. Hii ndio inaitwa lever, eh? So ndio Sasa, naona hapa huko.
Nimeanza kuingiza uoga. Hapa.
Unapandisha sindano, eh?
Hapa.
Sitakudunga, nimeshikilia. Hebu leta kidole usikie hiyo, hii ndio sindano.
Yes.
Umeisikia? Hiyo.
Hiyo sasa. Sasa hiyo sitakuonyesha vile inaingizwa.
Unaingizaje uzi?
Ngoja kwanza nitengeneze kijiti itosane na ile shimo ya sindano.
Kwa hivyo uko na vifagio mingi unanunuanga.
Hebu sikia sasa haka. Shika haka. Umesikia
We, patia hizo mbwa nyama iko hapo kwa nini? Kuna nyama. Scooby, Scooby. Hizo mbwa zangu sasa.
Umesikia hako
We, unajua hizo mbwa za jirani zinasumbua. We.
Ndio hako.
Twende pamoja.
Sasa nina rock kwanza uzi. Ninai rock eh. Ngoja kidogo, pole pole tu. Hakuna haraka. Kanaenda nikikatengeneza na kucha hadi kakubali kurock uzi. So sasa nimeirock Kama ile ya kwanza.
Hebu leta.
Sitaki uondoe hapo.
Ngoja niguze. Umeloka eh?
Sasa uzi iko hapo.
Kwa hivyo unatumia vijiti mingi kwa siku.
Si sana, uzi si sana. So leta hii kidole. Leta mkono ya left. Hii ndio left. Unaona pande hii ya left, pande hii kutoka na huku kashimo kako hapo Hapa.
Wa?
Sasa ndio nakuja naigiza uzi na hiyo kijiti eh.
Wa?
Ngoja kidogo.
Moto.
Kuiseti ndio ina
Fire for fire baba, fire for fire. Unaambianga funga macho tupigane kama wewe ni mwanaume. Usijifanye unataka kunipiga kofi ati na hapa. Funga macho ujaribu hivi uone. My friend.
Sasa,
Hiyo ni gift kutoka kwa Mungu.
Sasa hebu shika hii uzi.
Prophecy has been fulfilled.
Shika hiyo uzi. Unasikia hiyo uzi sasa? Iko kwa sindano tayari.
Iko wapi sindano niguze?
Isaingia. Hebu kusa pande hii nyingine. Pande hii ndio tumetoka. Hii eh. Tukaigiza. Oh, sorry, sorry, sorry. Tukaigiza hapa. Hapo. Sasa ndio hii umeshika ya pande ile imeingia. Kara lazima niulize mtu. Mtu akiniletea nguo namuuliza ni kara gani, na mtolea hii saduku yangu. Hii saduku. Hii drawer eh.
Okay.
Iko na nyuzi zote.
Okay.
So anachagua uzi kulingana na nguo yake. Akiniachia hivyo mimi niko hadi jioni. Sasa mi sitauliza swali lingine, ni kazi kufanya. So hivyo ndivyo ninafanya.
We, unajua mimi nimepitia Kenya Society for the Blind, Kenya Society for the Blind, kwenda kujifunza orientation and mobility and pia kujitegemea has been part of the course. One day I was very lucky. Just where I live, I met a young man called Pastor Paul. Alinipatia verse moja very strong in the Bible. And it's the book of Isaiah.
Ndio.
And I always say this wherever I go. And sometimes I rub shoulders with people the wrong way, but I don't care. Because that is the reality. It says, Isaiah chapter 42 verse 16.
Isaiah
Chapter 42 verse 16.
16, eh?
Inasema hivi. For I will lead the blind into ways that they have not known before.
Ndio.
I will turn their crooked paths straight. I will turn darkness into light before them. These things I will do to them, and I will not forsake them. Those are the words of God.
Ndio.
I believe. These are the promises that God had for us. To find somebody who they call blind, who I call visually impaired, doing the kind of things that you do, very critical. It's a very great challenge. It's a very great challenge. And the same applies to Braille. Najua hujasoma Braille juu umeniambia hujaenda shule ya kusoma hizo vitu. But maybe you need to do that. Ama mabo, labda upate simu ya adaptive technology. Itakufunza vitu mingi in terms of orientation and mobility.
So what you are doing right now, to me,
Yes. Yes.
is a prophecy that God prophesied himself. He said,
Yes.
He did not even send a prophet. For the Bible says, God says, "I will lead the blind into ways that I have not known before." So hizi vitu unafanya zamani hazingefanyika.
Kweli.
You know, many years ago, and sometimes in some parts of this world, when you tell somebody to define to you a blind man, they define a zombie. They define a zombie. They define somebody who is totally incapacitated. Mtu ambaye hawezi fanya kitu yoyote.
Kweli.
Mtu ambaye hawezi fanya kitu chochote, baba. Lakini vitu unafanya, baba.
Ndio.
Baba.
Yes.
Baba.
Yeah, Mr. Mbogo.
Unanistua.
Wasikia sasa ya shona?
Umestua wengi.
Ndio.
Hii ni talanta. Baba, hii ni talanta.
Kweli.
Very technical, baba. And I'm very much proud.
Asante.
And I even thank God to meet you.
Karibu tena.
And I even thank God even to being the way I am.
Yes.
Because kuna watu wengi wako na ulemavu wa macho.
Kweli.
Hawezi shona.
Ndio.
Labda Mungu amekufanya ushone uweze kuwafundisha kushona.
Ni kweli.
Baba.
Yes.
You are a hero. You are my hero. You are a hero. You are my hero. But one advice mimi naweza kupea.
Ndio.
At the age of 52.
Yeah.
Sijui nitakupatia aje. Customer wakiingia hapa.
Ndio.
Wanaume wagotee.
Ndio.
Kama ni dem, make sure you ask this question.
Ndio.
Are you single?
Yes.
Sababu kuna wengi wanakupenda.
Ndio.
Na labda unashindwa.
Ndio.
Kwa sababu ya principles.
Yes.
Sasa kama ukipata kadem, unamleta, unashika hiyo tape measure, unamleta karibu.
Yeah.
Unaona? Usimuulize ati hii imefika wapi.
Ndio.
Unamwambia lazima uguze. Unaguza kiuno.
Kitu ya kwanza, hiyo sio principle ya kazi.
Haijalishi.
Go, no.
Hataelewa, unatafuta bibi, unajua?
Sikia, sikia kwanza. Hiyo wakati unafanya kazi, hapo ndio nataka tujue. Kuna principle za mtu na za kazi. Wakati mi nilisomea hii kazi, nilikuwa na macho. Tuko pamoja? Wakati nilisoma hii kazi, hii kazi mi nilisoma ya kike, kushonea wanawake nguo mostly. Mi nimedeal na wanawake miaka yangu yote. Principle ya kazi ni kama ya gynecology, kushona nguo za wanawake. Hapo ningependa watu waelewe. Kushona nguo za wanawake ni kama gynecology. Gynecology anaambia mtu toa nguo, si ndio?
We, Hapo umeniweza.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Umefanya mpaka hiyo paranya yangu hii kipara.
So kuna watu wengi, na hiyo ningependa kuweka wazi. Hudhani sisi mafundi wanaume tukishonea wanawake nguo tunapenda kuwaguza. Sio hiyo. Hata saa hii sina macho, nikipima mtu, kuna principles za kazi. So any customer, mtoto, mama, mzee, natumia njia zote zile zinafaa kupima Na kufanya kazi.
Na sasa kademu tutapata aje?
Hayo
Lazima tukuwe na kashungwa. Si wacha nikuambie, si Mungu lazima ndakupea kashungwa rada.
Sikia.
Si unacheza bado na rada.
Hiyo ni
Ah, tuongee kweli, tusidanganyane.
Watu wasifikirie ati juu mimi niko bright, niko nini, niko dumb. Siko hivyo.
Wao wanataka dem serious ama wanataka mtu mtacheka kwa nyumba?
Kwa saa hii sijaamua mambo ya madem. Saa hii kuna mambo na focus. Wajua mimi ukiniona hapo, hata kama sina familia karibu na mimi, mimi ni baba ya watoto.
Na ukikula jackpot sasa upate milioni 300, ukule jackpot.
Yes.
Uende uwekelee kabet, ukule jackpot.
Yes.
Si unaona utakuwa umepita hizo mafocus zako times 10. Itakuwa hiyo focus yako imeingia na times 10.
Ndio.
Hapo utatafuta kashungua kayeza yeza.
Sasa hapo ikifika hapo, Si hata saa hizi ingie tuone namna gani.
Pesa. Ah, yeah. Gota.
Wajua
Gotea hapa, gota gota gota.
Wajua man ni kuwa responsible. Unaona? Mimi hata wakati huu siwezi weka mwanamke kwa nyumba ati anilishe kwa kunilisha kama kinini, kama mfugo. Wacha niseme hivyo. Lakini nafaa kuwa mtu responsible all through my life. Na hata saa hii hata watoto wangu mahali wako wanaelewa.
Wanasemanga kuna hii Kuna hii saying wanasemanga, ukikula na kipofu utanona.
Baba ni baba.
Okay, mimi nawaambianga nijaribu tu.
Ndio.
Wale wamenijaribu wamekonda.
Ndio.
Wewe kuna watu wanatake advantage yako na kunyorosha nyorosha na kuibia. Kwa mfano uko na beste, mnakula nyama, anakula nyama mingi kukuliko. Na umezihesabu ukipika. Unajua na viringi hatuhesabingi nyama, gotea kwanza hapa. Tunawaambia tu ukweli.
Hapo.
Hapa gota hapa.
Hapo.
Wewe kunja ngumi.
Yeah, ndio.
Hapo rada ni safi.
Kabisa.
Lakini mimi si mchoyo. Ni rada, rada, rada.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Sababu mimi nimeumizwa.
Ndio.
Na vile nikaumizwa, sasa nikiendaga mahali nakaanga pia rada.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sababu tunajuanga wazungu kidogo wanapenda vegetables kuliko nyama. Kuna mahali watu wanakuumiza, wanajaribiki kukuumiza umiza hivi kiasi chini ya maji. Unafanyanga aje ndio labda uweze kukateli? Obvious kuna watu wanataka kutake advantage yako. Saa zingine kuna mtu umepatia pesa anataka kukuingiza box, anakudanganya ni ruabe na labda ni so, anakudanganya ni so mbili na labda ni 50.
Hayo maneno unaongea ni ya kweli, kwa sababu wakati nilipotea macho nikijifahamisha na hii life mpya, kuna mama mmoja alikuja akanijaribu hivyo, nikamlipisha nguo 170. Zilikuwa shirts. Kushona wakati alikujia, wajua alifanya nini? No, akabargain ikakuja 120. Wajua alifanya nini? Alikuja akaniambia shati zimeisha, nikamwambia ndio. Pima uone kama siko sawa. Kapima, akashika noti ya 50 na 20 bob. Naona wajua sikuwa nimejua pesa yani
Lakini sasa hii unajua.
Saa hii huwezi nidanganya sana. Kuna vile
Na rada. Akashika.
Akashika kanipatia, ilikuwa noti mpya ya 50. Unajua kuna hizi mpya hazikuwa zimetoka. So zile za zamani nilikuwa nazijua kidogo, ni noti kubwa. Mahali nilizikuja hivyo 20 na 50 nikaziweka. Asubuhi kwenda nilikuwa nakaa kwa ndugu yangu.
Matumizi yako.
Nikasema sika hii 100 ukanunue mandazi tukule. Huyo nilituma akaniuliza, kwani hii ni 50? Nikamuuliza 50 na unaona hey, nikamwambia basi kuna mtu alini so hayo mambo
Na unajuaje kama huyo ndio alikuwa anakuibia? Ule mama alikuwa sawa pia, huwezi jua anyway, haungejua, lakini lazima ungejudge.
so yani Nimeleta hiyo scenario ya kwamba either ni huyo ama ni yule. So hayo mambo tunapatanaga nayo, lakini kwangu mimi ukininyang'anya, wacha niseme mi sibebagi hata mambo mingi, nasema wewe deal na Mungu pande hiyo.
Ah.
Yes.
Mimi nitadeal na wewe. Huyo mama ungejua, ungemleta, ungenipea tu namba yake.
Wakati huo hatukuwa tunajua mambo. Hata si mtu anajua.
Ningekuwa nimempatia kaploti kangu kako huko Kamulu. Sasa hii angekuwa huko. But anyway, umeshai na bubu akikuja unamhudumia vipi?
Bubu.
Bubu.
Sijakutana na yeye.
Oh, hajakuja?
Sasa huyo sijakutana na yeye.
Oh.
Yes.
Oh. Okay.
Yes.
Na wacha nikuulize kitu moja.
Ndio.
Hii kazi yako.
Yeah.
Mimi nafurahi sana. Maono yako ni gani? What are your future plans in terms of
Yes.
kikazi, unataka hapa ama unataka kuexpand kazi?
Yes.
Unaweza penda, yani what are your future plans, what are your dreams?
Maono yangu ni rahisi sana. Knowledge niko nayo. Mambo yote inahitajika ya kazi. Mimi nakata nguo from the scratch. Mi sikatiwi nguo na mtu. Trouser, dresses, whatever, shirts, what. Kila kazi. Ile kitu tu ninge naona. Shida ni kwamba sina materials. Materials.
Oh, material.
Wajua watu huamini kwa kuona. Kama saa hii hapa hivi. Kuna tuskati nimeshona hapa.
Ngoja.
Hata kama Simama, leta mkono.
Wewe simama kidogo.
Kuna skati mbili hapa. Straight skirts. Unaona? Watu huamini kwa kuona. Hata wakati mtu ako na macho, hata fundi yeyote akikaa pale bila display, watu hawatajua ni fundi. Watu wanajua kwa ile kitu kazi ame display, ndio wanaamini kama ni ile dress, kama ni ile trouser iko aje, iko aje.
Kama hoteli ni harufu.
Ndio. So
Wajua mama omena yake ni tamu hata kabla uonje.
Kabisa. So mimi nikiweza kurudisha material, nipate capital nirudisha materials, badala ya kuja ningoje repair ati kama itakuja ama ikuji, niwe busy kufanya kazi za display, na hizo display ndizo zitanipa kazi.
Material. Na hii mashine ambayo unatumia, is it the most modern ama zile za kisasa unaweza kutumia?
Ndio.
Juu nimeguza hivi nikakumbuka hii nilisikianga 1960s.
Ndio. Yes.
1970s, sorry, nilisikiaga hii 1980s.
Yes.
Is it the best?
Hizi ni zile zilikuwa zinaitwa tu mashini twa domestic. Tukaitumia kama mashini ya kazi. Mashini ya kazi ziko kubwa kama 20U, hizo akina Juki, hizo ndizo commercial.
Na unajua kuzitumia?
Ndio.
Za stima unazijua?
Yes.
Unajua kuzitumia?
Kabisa.
100%?
Yes.
Umeiva hiyo area.
Yes.
Kwa hivyo unaweza penda kusaidika pande ya mashini pia.
Nikipata material, machine, mimi niko sawa,
Material, mashini, na duka ikuwe kubwa kidogo, hata uweze kuandika watu.
hata kama ni hii, hata kama ni hii kwanza nitakuwa hapa, iundaundwe, iache kukaa kama ni mahali kwa nini, iundwe ikae vizuri.
Hapa.
Kanaweza undwa iwekwe karangi hivi. Mimi nikuwe kazi nitafanya, na mimi ni mchapa kazi. Yes.
Hapa kunatoshea mashini ngapi hapa ndani? Ni moja tu, si ndio? Ama Mbili zinaweza tosha.
Zinaweza tosha mbili. Yes.
Hata upate mtu hapo wa mkono akishona pande hii, unashona pande hii.
Ndio. Yes.
Kwa sababu mimi niko na uhakika Mungu atakubariki.
Ndio.
And also this message, kama uko na mtu mlemavu kwa nyumba, nyinyi watu wa familia, tafadhalini angalieni organizations. We have so many ambazo unaweza peleka watu na waweze kusaidika. Usipeleke mtu gishagi unampatia githeri. Policy makers, this message is for you. Make sure the conventions ambazo mmeratify are being implemented. Unaelewa? Stop digging holes when you see us. Please, kindly. Poleni kama nimewakosea, but it's just the truth. I will not call a spade a spade. I will call a beef a meat.
Kumalizia,
Yeah, man.
ningechukua fursa hii kusema asante sana kwa kunitembelea, kwa kunipa nafasi ya kujieleza
Yeah, man. Yeah, man. Santa. Yeah, man. Yeah, man.
yale mahitaji tunahitaji ni support, sio kuonewa huruma.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Kuencouragewa na tuonekane kama ni watu tuna akili.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Unajua mtu asione huoni ama uko na disability aina fulani, mtu akafikiria akili yako haifanyi kazi.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Tupewe hiyo nafasi kama wale watu wako na disability na mambo yote, tuishi kama maisha ya kawaida.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Kama ni assistant, mtu anafaa kukuassist, akuassist, then aachie.
Yeah man. Tell them.
Kama kuna swali akuulize direct.
He's a talent, abilities and possibilities shows.
Yes. Yes. Kama kuna
You know, talent, ability and possibilities.
mtu asiongee na huko, kama anataka kukuuliza Kibe, unaniona, akuje aniulize nimwambie sikuoni. Tuanzie hapo.
Na usiulize hii kijiti ni ya nini?
Ndio.
Hii ni ya kuchunga ng'ombe kama hujui.
Wakati unaona mtu ako na kijiti, jua hata kama sina goggles. Najua kuna watu wana confuse, wanakuja kukublock na mikokoteni, wengine wanakutusi. Hii kijiti ni ya ni macho yangu.
And I think inafaa ikuwe included in the education system kama disabilities zikuwe part of the curriculum.
Yes. Yes. Yes.
Because everybody
Yeah.
can have a disability. Everybody is a candidate.
Yes.
Everybody is a candidate.
Yes.
Yeah. President, whoever you are, wherever you will see this, matters of disability. Education, ni education minister ama ni CS, anaitwangwa aje?
CS.
Whoever you are, wherever you are, make sure matters of disabilities ikuwe included in the education system.
Ya mwisho.
Please, mtoto akiingia ajue white cane ni nini, ajue wheelchair ni nini, and that is how you will understand. That is why you will understand how even a deaf and dumb person can speak in tongues with sign language.
Yes. Ya mwisho nitamalizia.
Yeah, man. Yeah, man.
Serikali ituangalie kwa pande ya cash transfer.
Yeah.
Inua Jamii. Kwa sababu nitasema hivyo kwa sababu nilipitia wakati serikali iliamurisha watu wale wako disabled waandikishwe. Kuna ofisi niliingia nikaambiwa ati mimi siwezi andikwa kwa sababu moja, nafaa kuwa severe disability. Sijui severe ni kumaanisha nini. Juu kama sioni, sijui kama hiyo ni severe ama ni kujifanya tu. Huyo mtu alinieleza, huyo ofisa akaniambia
Mnasikiza? You are hearing it. You are hearing it.
siwezi hata chukua kalamu ni kuandike. Sijui kwa nini hiyo, pengine ni yeye anaweza jibu, kwa sababu wanaandika kama sioni na macho, niwe sisikii, niwe siongei, ati hiyo ndio severe. So hiyo tuangaliliwe,
Ama ukue kwa nini? Ukue kwa kaburi ndio severe.
sijui. So on right note, hapo serikali ituangalie,
Kibe amebonga majamaa.
waona sisi hata kama unaona tuko na kazi na shida hapa bila kazi, lakini nikiwa kwa cash transfer kama ni hiyo 2000 hiyo inapeanwa na serikali, inaweza nisukuma mahali niwe nisisinde njaa, pengine niko na fare nalipa, ni pesa mingi kwangu.
Kibe amebonga. Wacheni moto msikize. Yeah.
So kama serikali inasikia watu wale wako na ulemavu waangaliwe, wasiwe discriminated. Hiyo tu ndio nitasema kwa serikali. Hao wengine tuishi vile tunaishi.
Affirmative action.
Yes.
Affirmative action.
Nimeshukuru sana.
We have a right to education, rehabilitation,
Yes. Yes.
information.
Yes.
You know,
Yes.
hizi vitu zote ziko kwa katiba.
Ndio.
Please implement.
Yes.
Wacheni kutupima pima, pia mmetupima sana.
Ndio.
We've been treading on the wine press much too long. Sawa?
Asante.
Yeah.
Nimeshukuru.
God bless. Gota. Hapo.
Oh yeah, hapo tena.
Eh, ndio.
Godha tena. Ah, yeah.
Kabisa kabisa.
Well, that's it in this episode of TAPs, Talents, Abilties, and Possibilities. And we hope that you have learned a lot from it. We hope that you are going to assist other people who are living with disabilities. And for collaboration and cooperation, please get in touch with us using the contacts that are running below here. And please make sure that you like this video, share as much as you can. Let us know about all those people living with disabilities who cannot get to the limelight. And please assist in any way you can, because everybody who is alive deserves a chance in life. And when you go back there, you will say, "Yes, I gave somebody a chance." So until next time, please get in touch with us. Watch, help us, assist us. Those with financial assistance, you can use the number that's showing on the screen, or whatever kind of aid in kind, wherever, you know. And until next time, tiri.